Marathon World Record masaa 2 dakika 18.47.
Ndio.
Waikumbuka vizuri tukio hiyo?
Kabisa. Ndio.
Hebu turudishe nyuma kidogo, ilikuwaje? Maanake mimi kwa nini nasema kwamba sikuwa natarajia?
Yes.
Nakumbuka ilikuwa ni Boston, ukachukua Boston.
Ndio.
Tena ukaiwahi tena kwa mara ya pili two time.
Ndio.
Alafu ulipoenda Chicago, kwa mtizamo wangu mimi nilidhani labda uchovu ama kutakuwa na hali ya anga ambayo itakulemea, lakini ulivunja record kule Chicago na ukatuletea sifa kubwa sana.
Ndio. Ndio.
Ilikuwaje?
Ningependa kukuambia Bwana Arosho, chochote kile ambacho wewe mawazo yako ina conceive, inakwambia unaweza, ni kweli unaweza. And we normally say it's one thing to dream and it is another thing to live that dream. So kwangu baada ya kuweza kukimbia Boston mwaka wa 2000 nikashinda, nikaenda Chicago nikashinda, niliweza kufanya muda mzuri na madakika kadhaa. Na kutokana na ile result nilipata pale Chicago 2000, nikajiambia ninapokuja mwaka mwingine, Mungu akinijalia, nitaweza kujaribu hiyo rekodi.
Ndio.
Na kwa sababu ilikuwa na mwenzangu Tegla Loroupe, nikasema wanawake wamekuwa kwa tulikuwa tunaita 220 barrier.
Ndio.
Imekaa kwa muda. Na kwa hivyo nikasema because record are there, they are set by human being and they are there to be broken.
To be broken. Mhm.
I believed in that and I started working towards that.
So mazoezi yako ulikuwa na kusudia kuvunja rekodi wa ulimwengu?
Ukweli kabisa. Ndio.
No.
Nilipokuja hapa nyumbani nikaweza kuelezea kocha wangu Mwaniki na wale wengine ambao tulikuwa tunawasiliana na wanaweza kunisaidia kimawazo. Tulipokuwa tunaongea, nakumbuka vizuri tukiwa Kasarani wakati wa track and field championships, ilikuwa nationals. Ikawa kuna one of the officials alikuwa na suggest niweze kuwa nishirikishwe kwa timu ya Kenya kwenda kushiriki katika mbio za dunia katika marathon hiyo mwaka 2001.
Ndio.
Lakini mimi nikawaambia kusema ukweli, mimi sitaweza. Manake I had already have my mindset.
Ulikuwa na target zako.
Ye, nilikuwa na target zangu na nilikuwa nimeshaanza mazoezi yangu nikielekeza ile mbio. Kwa hivyo nikawaambia sitaweza. Na kweli kabisa wakaweza kuelewa na tukanyamasiana namna hiyo. So mi nikaendelea kufanya mazoezi yangu. Tulipomalizana na nationals later nikaweza kupatiwa nafasi kule kazini na nikaweza kwenda Umarekani. Mimi manager wangu alikuwa based in America in a place called Philadelphia. That is, Philadelphia is in a state of Pennsylvania.
Mhm.
And I used to train in a small town called Norristown. So nilipoenda mahala pale huwa nilikuwa ninachukua kama miezi 2 mpaka miezi 2 na nusu, mwezi moja na nusu tu miezi 2 na nusu kwa mazoezi yangu kule. So nilipokuwa naendelea na mazoezi yangu, unakumbuka mwezi wa 9 kulipatikana na ile bomb blast. Na nikawaza ya kwamba ni kweli sitaweza kutimiza lengo langu na nikawa demoralized in a way, lakini nikaendelea kuomba Mwenyezi Mungu bado nikiendelea na mazoezi yangu. Na kusema kweli hiyo bomb blast ilifanyika like a day after when my husband had arrived in USA for my moral support in the race at Chicago.
Ndio.
Kwa sababu Chicago ilikuwa inafanyika tarehe 1 mwezi wa 10.
Ndio.
So Mungu ni mwema. Wakati mambo yaliendelea kutulia, mbio za Chicago Marathon zikaendelea. Na kusema ukweli, kuweza kufanya ile mbio ya Chicago Marathon ilikuwa jambo la muhimu sana Ni kwa sababu ilionyesha Waamerika na dunia mzima ya kwamba mambo yameweza kurejea katika hali yake ya kawaida. Ndio.
Manake ndio hapo pia mimi nilikuwa yani, wakati tukio lile lilipofanyika kule Amerika ikachukua siku kadhaa, alafu ukakimbia. Ndio maana nilikuwa nasema sikuwa na imani kwamba itawezekana. Na wakati unapovunja world record, wewe hujihisi vipi unapokimbia na unaona kwamba time yako bado ni nzuri kama hii vile ulivyokimbia 2 hours 18 minutes point 47, unaona kwamba bado kuna muda na unaona labda unasalia na kama mita 200 hivi, mtu hujihisi vipi?
Wacha nikwambie Alocho. Nafikiri wakati mtu ako ready for breaking world record, mwili inakuanga tu tayari.
O, mwili unaisikia tu,
Yaani psychologically uko tayari tu.
Unaisikia tu, and you know you have to conceive it in your brain,
mind,
Mind.
in your mind first, before you even start your training. Because the mind is the drive, ina drive the rest of the part of your body.
mwili.
Yes.
Shikilia tu hapo tuweze kupata masuala ya Jet Pesa, manake pesa hapa ndani ya Radio 47 huwa haikosi. Lucky Ariano, jamaa anasema Rocho leo kwani Jet Pesa hatupati mihela?
Jet Pesa michuzi ipo, na kwa wale ambao wanashangaa shangaa inakuwa kwaje awa hii inakuanga aiwa hii ya Jet Pesa, na ili kuweza kupata michuzi ndani ya Jet Pesa, enda tu pale kwenye M-Pesa paybill number 6350000, account name weka nambari yako ya simu, amount only 46 bob, alafu huenda ukaweza kukaa vizuri katika kabla ya michuzi, manake katika aiwa hii ni aiwa ya kuchukua pesa kijet.
Dakika ikiwa ina katika 16 baada ya saa 11, bado tunaendelea na gumzo na Catherin Ndereba. Anatueleza vile alivyovunja rekodi ya ulimwengu katika marathon upande wa wanadada mwaka huo wa 2001 kule Chicago.
Na swali la chipuka hapa Rocho.
Naam.
Mtu angependa kujua Ndereba wakati ambapo alikuwa anakimbia, nani ambaye alikuwa hasidi yake mkuu, ambaye alikuwa anasema kwamba this one was my worthy competitor, ambaye ukimwona kwenye lane wakati ambapo unamfuata ama yuko nyuma yako unahisi kijoto kibaridi kinaingia pale?
Kusema ukweli, joto ama baridi lazima ungesikia, lakini siwezi nikahesabu ati yeyote yule alikuwa ati ni kompeta wangu mkubwa. Mwenye saa hii naweza kuhesabu ambaye aliweza kubreak my record ni Paula Radcliffe. Ndio.
Na Tekla hakukupatia, hakukutoa jasho?
Hapana. Okay, hata akinitoa jasho, hiyo ilikuwa hali mzuri ya training kama kwa 10,000 meters, kwa sababu mimi sikuwa na ule ufahamu mkali kwa 10,000 meters, ama sikukuwa na experience kubwa kwa michezo ya uwanja.
Okay.
Ndio.
Na unapoangalia wale wanariadha ambao sasa wa kike ambao wanakimbia sasa hivi, namwangalia Sifan Hassan, Brigid Kosgei na Ruth Chepngetich. Watu wamekimbia katika muda, ukiangalia muda wa saa 2 dakika 13 kidogo wamekushinda, walivunja rekodi yako.
Ndio.
Sijui unaona kwa kitu kipi ambacho huenda wamefanya kigeni ama kipi ambacho wewe wakati wako huenda ulikosa?
Kitu moja ningetaka kukuambia, there is a bit of madness. I can call it madness or craziness.
Ndio.
Because when you look at how things are being done today, it's very funny. Something that never happened during our time.
Ndio.
Because there is this shoes. They are made in a way that it is even going to help you, to assist you to run faster.
Unamaanisha nini? Viatu vya kisasa vinasaidia kwa njia moja?
Ndio. Yes. Kuna vile inaundwa, in a way inakusaidia.
Okay. Is it kwamba ni comfortable ama ni
Ama iko na
Yeah, inakuwa comfortable, sijui inafanya mwili ina recover mapema, ama mi sielewi, but teknolojia, thank you very much.
kwa hivyo sema teknolojia.
Yes, hiyo teknolojia imeleta mambo mengi sana.
ndio?
Na pia unapata sasa kama vile sasa watu wanaendelea kutrain hivyo faster faster, kukawa tena na new way of awarding athletes, ambaye ndio maana nikasema imeleta a lot of madness, na diposa mi naona kama ndio shida kubwa sana ambaye imeelekeza wachezaji wengi kuingilia mambo ya madawa. Manake unapata mtu anapokimbia muda mzuri hivi, kuna ile amount of money That they get to be paid.
Mhm.
Unaona?
Kwa hivyo kwa mtazamo wako unahisi kwamba wale wanariadha ambao wanakimbilia njia za mkato kutafuta shortcut ili kuhakikisha kwamba pia ni sababu ya kutafuta michuzi tu ama hela?
Ndio hiyo sasa.
Aha.
Ndio hiyo sasa.
Wakati wako ambapo kama hayakuwepo.
Haikuwepo, haikuwepo. Haikuwepo, na kama ilikuwa haikukuwa wazi vile ilivyo.
Mhm.
Kama Kenya wakati ule hatukuwa na hiyo. Lakini siku ya leo hata unashindwa kama hizi madawa wachezaji wanakula, unaweza fikiria ni kama wanaenda kama kwa soko wanaipata pale, you never know.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yes, mi hata huwa I just wonder.
Hata umenikumbusha.
Dakika ya 19 Liverpool anapiga bao dhidi ya Fulham, msikilizaji, wakati tunapoendelea na gumzo.
Ngoja. Umeona lile bao?
Safi.
Eh?
Safi.
Kitu imechoma.
Trent Alexander-Arnold anapiga bao safi sana pale.
Aha.
Najua wana Liverpool wamefurahi, lakini nilijua tu lazima utanini.
Nimefurahia bao, si kwamba wana Liverpool, nimefurahia bao.
Wewe ni bao tu.
Foul imepigwa nzuri na imechongwa mpaka kuona kweli
Sasa we leo si shabiki wa Liverpool.
United anaweza piga kitu kama hicho.
Una mambo, una mambo.
Hapo hapo. Tukirejea kwenye mada, tukae kwa mada ya Rocho. Ulivyotaja kwamba siku hizi unapata maduka ambayo yanauza zile dawa yapo tu. Hata naibu spika Gladys Shollei niona kwamba wakati mmoja pale bungeni ameweza kutaja na kusema kwamba anashangaa siku hizi wale ambao wanahusika na dawa hizi ama ambao wameweza kushawishi wanariadha, hakuna hatua yote inachukuliwa, hawajaweka sheria kali. Sijui kama unahisi kwamba kuna sheria ambazo zimewekwa kuhakikisha kwamba zadhibiti hizi dawa za kusisimua misuli.
Sheria ziko, sheria ziko, manake hata unapoangalia kama chama cha riadha cha Kenya, wameweka juhudi kali sana kuweza kupigana na hii mambo ya doping.
Ndio. Mhm.
Na pia nchi mzima unapata kama president through the Ministry of Sports wanapigana kweli kweli. Unapata tuko hata na ile agency ya anti-doping. So yes, ADAK, wanafanya kazi usiku na mchana
ADAK. Mhm.
Lakini ndio wanapigana, lakini unaona kwamba bado kila mwaka unapata kwamba kuna wanariadha ambao pia wamehusika nayo.
kupigana na hiyo hali ya madawa.
Si kwamba kwa hivyo ni swala ambalo tutakuwa nalo kwa muda ama itachukua muda kuliondoa.
Bwana, mi naona ni kama tutakuwa nalo kwa muda, lakini kupitia nguvu za Mwenyezi Mungu ataweza kutusaidia na wale wachezaji ambao wanataka kukimbia haramu,
Mhm.
Yule ambaye
sababu tunaweza kuita ni haramu,
Ndio.
ndio
manake hapo hapana ukweli, kwa sababu hata mtu kama utaweza kufuja rekodi ama uweze kukimbia muda mzuri namna gani na umekula zile madawa, hakika haina utamu.
Mm. Mhm. Haina utamu. Mhm.
Hapana.
Hapo hapo tu kwa miadarati.
Ndio.
Suluhu ni nini? Maanake nimeona ADAK wamejaribu ADAK wamejaribu, nimeona wizara imejaribu sana kupitia waziri, na vile vile pia chama cha wanariadha nimesikia wakiongea mara si haba.
Ndio. Ndio.
Kwa mtizamo wako, yule ambaye ulishiriki wakati ambapo madawa haya hayakuwepo na wakati huu ambapo mambo yamebadilika, unaona suluhu ni nini hasa kwa sisi wa Kenya?
Suluhu ni moja. Watu wajikubali wenyewe. Hilo ni jambo moja.
Mm.
La pili, wamuogope Mwenyezi Mungu ambaye he's the giver of that gift.
Kweli.
talent. Aha.
Yes, he's the giver of that talent. And by him being the giver, hata speed yeye mwenyewe tu ndiye atakuwezesha, ndiye atakupatia.
Maana huwezi kimbia kama mnyama, wewe lazima ukimbie kama binadamu.
Yes. Yes, because he says, ask, it shall be given unto you.
And you'll be given. Knock and it will open for you.
Yes.
Arocho wa kiwanjani punguza kidogo. Hapo hapo yuko, hapo wewe yuko.
Yani turudi kwa Maulana kama nchi.
Ndio. Yeah. Na ile ingine ya mwisho, work hard.
Mm. Mm. Wacha mikato.
Wacha mikato. Piga mazoezi ilivyo.
Hawa vijana wa siku hizi wanataka vitu vya haraka haraka.
Yes. Haraka haraka, na haraka haraka haina baraka.
Ndio.
Wahenga walisema.
Ndio uweze kuvunja world record. Ulifanya mazoezi kama muda gani mfululizo? Yaani sasa target yangu ni world record.
Wacha nikwambie, unajua, kabla hata hujafuzu kwa race moja, lazima ikuwe ni investment of some mileage. Kwa wale wasomi wanasema you must have to have what we call 10,000 hours rule.
Mhm.
So hata tukirudi kwa mazoezi, lazima uwe umemaster ile distance.
Mhm.
So ukiangalia nilikuwa nimekimbia 99 ya 2000, come ya 2003 ndio niliweza kufuja nini rekodi. That is kama baada ya almost 3 years now.
Record ndio. 3 years.
Yes.
Inamaanisha you have to invest.
You have to invest.
Si mikato. Kabla nifungue simu ili labda msikilizaji aweze kuuliza moja mawili, kuna hii course watu wanasema kwamba course ya Chicago, course ya Berlin.
No, no, no. Ndio.
Huwa ni favorable for world records.
Yes.
Umekimbia Berlin, umekimbia Chicago, hujakimbia Berlin.
Sijakimbia Berlin. Hapana.
Maanake nimeona wanariadha wetu, hasa kwa mfano mwanariadha wetu kama Eliud Kipchoge.
Ndio.
Kipchoge anapofanya yani anapokaribia Berlin, nchi nzima hutarajia jambo.
Yes. Kabisa.
Wewe ulipokaribia Chicago, tulikuwa tunatarajia.
Chicago.
Hebu tuanze na Chicago. Is it the course ya Chicago ama ni nini hasa ambapo siri ya Chicago?
Yeah, I can tell you, Chicago course is flat. And one thing that made me to desire to run in Chicago, I could hear people referring it as, Chicago Marathon course is as flat as a pancake.
Flat as a pancake.
Yes.
So yani kupanda milima hamna.
Yes, hamna zile milima yenye unaweza sema ni milima, na ukipata mlima ni ile ya bridge.
Oh, kidogo tu.
Yes, ni hizo za bridge.
Aha. Okay.
Plus mahali pengine ambapo inaweza kuwa difficult kidogo, kuna ile kukimbia kwa tunnel. Najua unajua umeshapita Forest Road, unajua hiyo ka tunnel.
Hapo chini, yeah.
Hapo chini.
Yeah, but ya Chicago ni mrefu kiasi.
Okay.
Ndio.
Na umesema hujakimbia Berlin.
Sijakimbia.
Siri ni nini labda umesikia? Maanake mara nyingi tunapoenda Berlin, either world record itavunjwa ama kutakuwa na rekodi fulani ambayo itaandikishwa pale Berlin. Siri ni nini ama ni nini hasa ambapo iko Berlin? Umetueleza kuhusu Chicago.
No, Chicago nimekueleza, hata Berlin, nafikiri hewa, hata hali ya hewa na pia course inaweza kuwa ni flat, kwa sababu ukiangalia mahali kama Chicago, hewa ni wakati wa baridi.
Okay.
Yeah, it happens in the fall.
Okay.
Ndio.
Dakika inakatika dakika 26 baada ya saa 11. Kabla nifungue simu, msikilizaji wewe kama una wazo, pendekezo ama una swali kwa Ndereba, wakati wako unakaribia. Lakini kabla ya hapo, tenda wema ndani ya Radio 47. Tunahakikisha kwamba tunatenda wema hasa wakati huu ambapo mafuriko yanaikumba nchi yetu ya Kenya.
Ndio.
Tuna hali za labda watu karo za shule, watu hawajaweza kupata namna ya kuweza kupeleka watoto wao shule, hasa wakati huu ambapo tunakaribia kufungua shule tena. Sisi kama Radio 47 tunahakikisha kwamba tunatenda wema.